Na mwani gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kushare habari. Hii ni habari nzuri sana kwa wale mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanamkubali sana mdogo wake. Hapa nazungumzia Chinga. Chinga huyu ni nani? Huyu ni Ibra. Ibra ni msanii kutoka pale katika record label ya Konde Gang, ambapo tunaona Harmonize ambaye ni kaka yake ameweza kushare habari kupitia akaunti yake Instagram kwamba Chinga sasa hivi yupo katika hatua za mwisho katika kutoa ngoma yake mpya, na inasemekana kwamba ngoma hii Harmonize pamoja na Chinga watakuwa humo pamoja. Maanake huu ni wimbo mpya ambao kwa namna moja ama nyingine wasanii, mashabiki na wasanii mbalimbali wamekuwa wakiusubiri kwa muda mrefu. Inasemekana ni bonge moja la ngoma ambalo Harmonize amelitendea haki humo ndani, na ndio maana akaamua sasa kuweza kuliweka public, au sio? Sasa Harmonize kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kushare hii moment wakati akiwa katika studio, na hii ni moja ya studio kubwa sana ambapo tunaona Harmonize yeye mwenyewe akaona aweze kushare kwa sababu ni jambo ambalo kiukweli analipenda sana kuona mdogo wake au mwanae wa muda mrefu Ibra au Chinga akija kutoa mawe makali. Sasa hili jia bwana, Harmonize akaandika hivi kwamba watching my bro Ibra doing final touch, it's so special, kwamba ninamuona Ibra akimalizia final touch yake. Hii ni maalum sana, yani hii ni maalum sana kwa sababu alikuwa ameenda kuingiza voice, kuweka touch za mwisho na vitu kama hivyo, manake kumalizia kazi. Yani inaonekana kuna kazi ambayo ilikuwa imefanyika baina ya Harmonize na Ibra, na manake ni kwamba huyu sasa Chinga Ibra alikuwa anaenda kumalizia sehemu fulani hivi, akasema it's so special, yani hii ni kitu maalum sana. Yani kama uko fahamu, hii ni kitu maalum sana kwa sababu kwa wale ambao wafahamu ni kwamba Harmonize tunaona kwa muda mrefu mdogo wake alikuwa yuko kimya sana, na tunaona the way ambavyo jinsi ambavyo kwa ukubwa alionao sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Afrika, na ni msanii ambaye ana mashabiki wengi, ukizingatia kabisa kwamba kila akitoa ngoma kali ambayo ni hiti na kuwa ikibang Afrika Mashariki, Tanzania, lakini mpaka Nigeria, ambapo tunaona hata wasanii wakubwa kama kina Burna Boy, Wizkid, tunaona ni wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijua uwezo wa Harmonize. Sasa kwa upande wake yeye Harmonize, kwa sababu Single Again remix ameweza kumshirikisha Ruger, na sasa hivi ameamua kuja na hii mpya akiwa ameshirikiana na mdogo wake Ibra. Ibra bwana ni msanii ambaye naweza kusema ndio amebakia katika record label ya Konde Gang kwa sababu ni msanii ambaye Harmonize ametoka naye mbali sana. Kwa hiyo tunaona nafasi ya Harmonize aliyompa Ibra ni kubwa sana kwa sababu anataka amrudishe mjini. Unajua mziki bwana, mziki una siri nyingi sana, mpaka mtu kutoa ngoma mpaka ikahit, ninaweza kusema kwamba imetumia nguvu nyingi sana, au sio? Na tunaona kipaji alichonacho Ibra ni msanii ambaye anajiamini sana, yani ni msanii ambaye kiukweli ana vitu ambavyo kiukweli wasanii wengine hawana. Ni msanii ambaye kiukweli ana melody kali, lakini pia ni msanii wa nyimbo za taratibu, lakini pia ni msanii ambaye asiyekata tamaa. Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine tunamwona Ibra ni msanii ambaye ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana pale katika record label ya Konde Gang. Na pia tunaona ni msanii ambaye kiukweli Harmonize anamkubali sana kwa sababu anajua huyu ni msanii ambaye kiukweli akimsimamia vizuri anaweza kufika mbali, kwa sababu ukiangalia katika record label ya Konde Gang wasanii walikuwa ni wengi sana. Kwa mfano kulikuwepo na wasanii kama Killy Chid, lakini pia kulikuwa na msanii Country Wizzy, lakini pia kulikuwa na msanii kama Angela walikuwepo pale. Sasa walikuwa ni wasanii kama watano hivi, unaona, na ni wasanii wakali kabisa. Country alikuwepo pale, Killy pamoja na Chidi, hawa walikuwa wasanii wa Alikiba. Lakini sasa tunaona Harmonize kawapunguza wote, kamwacha Ibra. Hii maana yake ni kwamba hawezi kupata nguvu ya kuweza kummanage Ibra, kwa sababu unajua ili kuweza kummanage msanii vizuri inabidi umwandae kisaikolojia, utumie pesa vizuri. Sasa kuweza kuwa manage wasanii wote hao, kuweza kuwalisha, kuwatunza, kuwapangia apartment, kuwafanyia video zao, kuwasimamia kila kitu anachokitaka, kimsingi ni jambo ambalo ni gumu sana kwa msanii kama Harmonize, hasa kipindi hiki, kwa sababu tunaona anafahamu gharama ambazo alizokuwa Asaidiwa kipindi kile wakati akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo yeye kwa namna moja ama nyingine tunaona ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza akaweza kummanage msanii. Kwa maana yake ni kwamba maokoto anayoyapata, maana yake anahakikisha basi bwana mdogo wangu bwana, hii ngoma tukaifanyie sehemu fulani, let's say wakaifanyie South Africa, na katika hii ngoma na imani kabisa hii ngoma itakuwa ni kali sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni moja ya msanii ambaye kimsingi Harmonize akitulia vizuri basi unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Na hata Ibra naye pia kufanya kazi na Harmonize kipindi hiki, naweza kusema kwamba ni bonge moja la bahati, kwa sababu wasanii wengi sana wanatamani kufanya kazi na Harmonize lakini wanashindwa kufanya kwa sababu ni nafasi walizonazo haziwezi kumfikia Konde, kwa sababu Konde ana ratiba nyingi sana, na tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakitafuta namna ya kutoboa katika mipaka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, lakini kwa Harmonize yeye ana penetrate kote, yani yeye ana penetrate kote kama Ronaldinho, kwa sababu tunaona anajua ni namna gani ya kufanya. Ana pale Rwanda kuna update ambayo nitaileta hapa, ni bonge moja la update kuhusiana na ngoma ya Zanzibar. Unajua yeye ndio official ambassador wa Zanzibar ninavyosikia hivyo. Kama sio hivyo basi utanisahihisha. Kwa hiyo tunaona ngoma ya Zanzibar imefanya kubwa sana huko Rwanda. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize katika platform, digital platform, nazungumzia Audiomack, Boomplay, nazungumzia iTunes, Spotify, Apple Music, tunaona Harmonize anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaona kwa maokoto anayoyapata kupitia mziki wake kimsingi anafanya poa sana, na pia inaonekana maokoto hayo anataka kufanya kazi na mdogo wake, na hii inaweza kumsaidia mdogo wake kufika mbali, kwa sababu akifanya kazi na Harmonize manake Ruger atamuona sema, hii una mdogo wako? Yes, nina mdogo wangu kutokea pale Mtwara. Kwa hiyo huyu naye pia tunaweza kumshika mkono. Kwa hiyo kwa uwezo na uandishi wa Ibra, unajua wasanii wanaangalia katika vitu viwili, uandishi, melody kali, vocals na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona katika uandishi Ibra ni msanii mzuri sana na anajua kuandika vizuri, kuandika nyimbo kali, kuandika nyimbo ambayo kiukweli inagusa mioyo ya mashabiki. Kwa hiyo kwa upande huo basi maanake ni kwamba ndio maana ikamfanya Harmonize ampe nafasi mdogo wake, na pia wanakuja na bonge moja la ngoma kali sana ambalo kwa mashabiki wa Harmonize, of course siko katika mashabiki wa Harmonize, lakini na balance mezania, maanake kwa mashabiki wa Harmonize wanaenda kushuhudia bonge moja la collaboration ambalo kwa muda mrefu tunaona Chinga pamoja na Harmonize wanaenda kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi sana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.